Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umewataka mashabiki kuwa na subira kuhusiana na kikosi hicho ama kuhusiana na jinsi ambavyo wachezaji hao wamekuwa wakicheza, huku kumekuwa na lawama nyingi sana zikielekezwa kwa baadhi ya wachezaji na wahanga wakubwa kwenye hili ni Michael Sarpong ambaye aliweza kuifungia Yanga bao la kwanza na ndiye ambaye alisababisha pia Yanga kupata bao la pili kwa sababu ya makosa ambayo yalifanywa na beki au mlinzi wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo Michael Sarpong jana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye ubora wake pamoja na Yacouba Sogne. Hao ndio wahanga wakubwa wamekuwa wakizungumzwa kwamba wameshindwa kuweza kufanya yale ambayo wengi walikuwa wanatarajia kwamba yangeweza kuweza kufanyika. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo, anamzungumzia Hassani Bumbuli, amezungumza na kuweka wazi na kuwataka pia mashabiki kwamba wawe na subira au wawe watulivu na timu hiyo itafanya makubwa kwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Utamsikia hapa yeye mwenyewe akizungumza, anamzungumzia Hassani Bumbuli. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV au umeanza kunifuatilia, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Lakini kama wewe ni mwenyeji au mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati, basi nikwambie endelea kuweza kubakia hapa hapa. Na uzuri ni kwamba ukisha subscribe mara moja tu inakuwa imetosha au inatosha kabisa, na baada ya hapo utakuwa unapata uhondo wa taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufuata huko, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pia na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha Twitter kwa ni mpango mzima. Yanga kupitia kwa ofisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, amewataka mashabiki wa timu hiyo kuendelea kuwa na subira na kuwa wavumilivu kwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, kufuatia lawama ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi hicho, na wamekuwa wakitajwa kwamba wanacheza chini ya kiwango. Michael Sarpong ambaye ndiye shujaa wa mchezo kwa siku ya jana amekuwa akizungumziwa zaidi pamoja na Yacouba Sogne kwamba wameshindwa kuweza kukionyesha kile ambacho wengi walikuwa wakitarajia kukiona kutokea kwao. Bumbuli ameweka wazi kwamba timu bado itafanya mambo makubwa na watarajie kuweza kuona hilo. Cha msingi na kikubwa ni kuweza kuwaunga mkono wachezaji na timu kwa ujumla. Nisimwekee maneno mdomoni, mwenyewe Hassani Bumbuli anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Ulikuwa mchezo mzuri na ulikuwa mchezo mgumu sana. Tumecheza na timu ambayo iko physically fit kabisa, tunafahamu nguvu shooting, lakini tulijiandaa kwa matokeo ya ushindi kwa sababu mwalimu alikuwa anasema hatuchezi kwenye miili yao na tunacheza kwenye open space, na ndio imetusaidia tumepata matokeo ya mchezo wa leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu muhimu, sasa hivi ni 34, tunasonga mbele kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Leo Yanga imepata ushindi magoli mawili. Muda mrefu mashabiki wa Yanga wamekuwa kilio chao kuona Yanga inapata magoli mengi. Pengine hii inaashiria nini? Sasa safu ya ushambuliaji imeanza kuimarika na kufunga magoli mengi.
Unaweza kusema safu ya ushambuliaji imeanza kuimarika, lakini pia unaweza kusema kwamba subira yavuta heri. Washambuliaji wetu wengi ni wapya, walikuwa hawajaelewana, hawajaingia kwenye mfumo, lakini sasa naona kwamba wanaanza kuelewana na wanacheza vizuri, na unaona mwalimu kidogo amefanya mabadiliko kutoka striker aliowatumia katika mechi mbili zilizopita. Leo amemtoa, amembakisha Nchimbi, amemuingiza Sarpong kujaribu kutest ile radha inakuwaje, na kimsingi tumepata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji na wameanza kuimarika. Kwa hiyo wana Yanga, mashabiki wa mpira wavute subira, tunaamini kwamba kikosi kitaimarika na safu ya ushambuliaji itaendelea kuwa bora zaidi.
Hiyo ilikuwa ni mara baada ya mchezo wa Yanga dhidi yao na Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na Bumbuli akapata wasaa wa kuweza kuzungumza. Kwanza amezungumzia, umesikia mchezo hapo, lakini amezungumzia kuhusiana na mashabiki kuwa na subira juu ya kikosi chao ambacho wanaimani kwamba kitafanya vizuri na kuendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi hata kwenye michezo ambayo Fuatia. Sasa Ruvu Shooting ambao ndio wamejeruhiwa kwenye mchezo wa siku ya jana, na Ruvu Shooting ipo chini ya Charles Boniface Mkwasa, wanafahamu alikuwa akiongoza Yanga na kabla ya Luke Mel kuja, yeye ndiye alikabidhiwa timu, kwa hiyo ameiongoza Yanga kwa muda. Baadaye alikuja Luke Mel, baadaye alikuja Zlatko. Kwa hiyo Charles Boniface Mkwasa anaifahamu vizuri Yanga, amezungumza pia na yeye kwa jinsi ambavyo ameyapokea matokeo ya mchezo na sasa ni kipi ambacho kinafuata kwa Ruvu Shooting. Charles Boniface Mkwasa Master.
Mechi zote zimesumbua, hakuna mechi ambayo ilikuwa ni rahisi. Hata mechi na Simba ilikuwa tough game. Kwa hiyo na nisingependa tufananishe mechi ya Simba na Yanga. This ile ishakuwa history, this is a new game. Kila game inakuwa na approach yake. Huwezi kusema approach ya game ile na hii iko sawa, ziko different. Yanga anavyocheza tofauti na Simba anavyocheza. Kwa hiyo kila timu inakuwa na strategy zake. Tumeweka strategy zetu lakini tumeshindwa kuzi fulfill kutokana na lack of concentration. Na mara nyingi kama unakuwa una lack concentration katika mchezo, ina maana kuna signs za kuanza kuchoka dakika 90. Kwa hiyo unapoanza kuchoka una lose concentration. Kwa hiyo tuliona kuna hiyo element kidogo, na kwa sababu mechi ziko karibu karibu, pengine wachezaji wana fatigue kidogo, ndio maana kuna uchovu. Kwanza niseme nichukue nafasi hii kuwashukuru kuweza kuniita kutoa tathmini fupi ya mechi ya leo na matokeo kwa ujumla wake. Matokeo tumeyapokea na of course nichukue nafasi pia kuwapongeza Yanga kwa kushinda. Kwetu sisi mechi ilikuwa ngumu a bit, na kikubwa zaidi nadhani experience kidogo wachezaji wangu walikuwa hawana ya kutosha. Ukiangalia namna ambavyo magoli tumefungwa ni lack of concentration. Tumefungwa goli la kwanza kwenye dakika 30 ambapo wame lose concentration na kuweza kuacha watu lose, wakatumia hiyo nafasi wakafunga. Na goli la pili ni kwamba baada ya goalkeeper kufanya excitement ya kusave penalty, wakawa nao wamerelax, wakatumia chance hii ambayo tumefanya uzembe katika kufanya coverage katika marking, wakatumia. Lakini ni mchezo, vijana wamejitahidi. Of course ilikuwa ni mechi ngumu. Yanga ni timu ambayo inaonekana ni nzuri, ina mlolongo wa kushinda na confidence ya kutosha na wachezaji wazuri. Na mimi vijana wangu kusema kweli ni wazuri, wamejitahidi. Nafasi tumetengeneza baadhi ya nafasi, tumepata moja tumeitumia, na nyingine tungekuwa na umakini kidogo tungeweza kusawazisha, lakini ndio experience. Lakini niseme kwamba tumepokea matokeo, tutajipanga kwa ajili ya games zinazofuata.
Huyo ni kocha wa Ruvu Shooting, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye umesikia kila ambacho amekizungumza na amesema kwamba Yanga walikuwa bora, pia hata timu yake ilikuwa bora, lakini ndio hivyo makosa ambayo aliweza kuweza kuyafanya aliweza kuweza kuwa gharimu, na sasa wanajipanga kwenye mchezo mwingine au michezo mingine ambayo inafuata au michezo mingine ambayo iko mbele yao kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa nilikuwa na tazama hapa msimamo wa ligi kuu kwa jinsi ambavyo unaonekana au kwa jinsi ambavyo ilivyo kwa hivi sasa mara baada ya mchezo huo wa siku ya jana. Kwa haraka haraka ni tazame hapa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Yanga wameendelea kuweza kusalia kwenye kilele hicho au ndio ambao wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom. Halafu wanafuatia na Azam. Yanga wameshakwisha kucheza michezo 14, Azam michezo 13 katika nafasi ya pili, alama zao 26. Simba wapo katika nafasi ya tatu na alama zao 23. Ruvu Shooting wameendelea kubakia pale pale katika nafasi ya 4. Huku chini ni Ihefu Sports Club katika nafasi ya 18, wachimba madini wa Mwadui pale nafasi ya 17, JKT Tanzania nafasi ya 16, vijana wa Manispaa kutokea jijini Mbeya, Mbeya City wapo katika nafasi ya 15. Upi mtazamo wako? Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuyaandika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.